A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kwa jina tukufu hili la Allah tabaraka wa taala. Tunamtukuza yeye na kumsifu yeye pia kama anavyostahili kusifiwa na kutukuzwa pia. Tunawatakia rehma na amani mitume na manabii wake wote aliowatuma hapa ulimwenguni kuja kutufikishia habari zake Allah na kuishi kwa namna ambavyo tunapaswa kuishi kwa vile ambavyo anataka yeye Mwenyezi Mungu. Naam, ndugu zangu, ikiwa leo ni tarehe 22 hii katika mwezi huu wa Safar mwaka 1448, nawaamkia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo niko mbele yenu hapa, nataka tuzungumzie moja kati ya virus, kirusi kikubwa katika umma huu wa Kiislamu duniani kwa sasa. Kirusi hichi kinashambulia fahamu na fikra za wanadamu na fikra za Waislamu. Niko kwa ajili ya kuzungumzia hilo. Ukimchukua Mkristo ukamweka hapa, ukamchukua na Muislamu ukamweka hapa, ukamuuliza yule Mkristo, wewe nieleze kuhusiana na dunia yako kwa sasa, nini kinaendelea duniani? Yule Mkristo atakuelezea fresh, fresh, atakuelezea clear kabisa. Ila unaenda kwa yule Muislamu sasa, atakwambia hayo sisi hayatuhusu. Ni kwa nini? Ndugu zangu, leo kuna watu wanaitwa Salafi, kuna watu wanaitwa Masalafy. Masalafi hawa mbali na kuwa wao ni wanakundi lao la kimadhehebu, lakini athari zake zimewaenea Waislamu wote. Masalafi hawa wameikosea heshima Qur'ani kwa kusema kwamba Qur'ani inatafsiriwa neno kwa neno, aya moja kwa aya moja, kitu ambacho sicho. Qur'ani sio storybook kwamba itafsiriwe neno kwa neno, sio storybook. Lakini nje tu ya kukosea heshima Qur'ani, pia wamekufuru kwa kupindisha aya za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Watu hawa wanakuambia ni marufuku wewe kutumia akili yako kwenye kuielewa Qur'ani, marufuku kutadabbur Qur'ani, marufuku kutia fahamu, marufuku kutumia ta'wil kuielewa kwenye kuitafiti na kuitadabbur Qur'ani, marufuku kufanya hicho kitu. Jambo la kusema hivi ni kwenda kinyume kabisa na Qur'ani. Qur'ani inaamrisha mtu aweze kutafakari pindi anapoisoma hiyo Qur'ani. Allah ameongea mara kibao kwenye Qur'ani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Afala yatadabbaruna alquran? Hivi nyinyi hamna mazingatio, hamtadabbur, hamtafakari hii Qur'ani, hamfikirii? Watu hawa ni kirusi kikubwa katika umma wetu hivi sasa, kwa sababu unapozuia kutafakari Qur'ani unazuia kuielewa. Matokeo yake ni nini? Ndo wanaoongoza kufanya mambo bila kutafakari. Hawa ndo wanaoongoza hata kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, aliyakuwa uwezo wa kuwahudumia hawana. Mwisho wa siku wale wanawake wanapitia madhara, wanapitia dhiki, kitu ambacho ni kinyume na Qur'ani inavyoelekeza. Ukiwaambia wanakuambia, ukioa wake wanne kwa kama itakuwa ni mpaka nijenge nyumba, mpaka niwe na uwezo, maana watakaooa ni matajiri. Kwani wewe maskini alikwambia utaoa wake wanne ni nani? Huna uwezo wa kuhudumia, utaoa wake wanne wa nini kama sio kuwatesa wanawake wa watu? Hawa ndio wanaoongoza kufanya mambo hayo. Ni kwenda kinyume na Qur'ani. Wanabadilisha maneno ya Qur'ani. Ukiwauliza watakwambia hoja yao ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema ya kwamba yeyote atakayetumia, atakayetadabbur, atakayejaribu kuitafsiri, amini kuifafanua Qur'ani kwa matamanio ya nafsi zake, kwa akili yake binafsi, mtu huyu atafute sehemu katika Jahannam. Hadithi hii ni maarufu watakayokupa wewe. Wanasahau kwamba Mtume hapa alikuwa anamaanisha kitu gani aliposema atakayefafanua Qur'ani kwa matamanio ya nafsi yake, manake mtu huyu anakwenda kombo na ukweli wenyewe wa Qur'ani.
Mtu anayetafsiri, anayefafanua Qur'ani kwa matamanio ya nafsi zake, ya nafsi yake mwenyewe, anakwenda kombo na ukweli wa Qur'ani. Wao wanasema sisi, mimi ndiye ninayetafsiri kwa ninayefafanua kwa matamanio ya nafsi zangu. Hawawaoni walimu wanaofafanua Qur'ani kwa matamanio ya nafsi zao wanavyowaita watu kwenda kuabudu majini. Hawawaoni watu wanaotafsiri Qur'ani kwa matamanio yao wanavyowaambia watu waache kutafakari. Hawaoni hilo. Hawajaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, heshimuni firasatal mu'min, heshimuni mtazamo na maoni ya muumini, kwani hakika yeye anaona binurillah, kwa nuru ya Allah. Haoni kwa macho yake yule, hatafakari kwa macho yake, anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Heshimuni mtazamo wake. Mtazamo unapatikana baada ya kutafakari. Sasa watu hawa wanakataa wewe kutumia tafakari, bali wanakuelekeza uende kwa wanawazuoni wao, uende kwa mashehe. Matokeo yake ni nini? Mashehe hao walishakufa miaka iliyopita. Kwa hiyo huwezi kupata real time update ya Qur'an. Huwezi kupata uelewa wa wakati huo wa Qur'an. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an katika sura ya 16 aya 89 kwamba tumekuteremshia hichi kitabu, tumekupa hichi kitabu ambacho kinabainisha mambo ya wakati wenu, na siku ya kiyama tutakuleteeni shahidi. Kila umma atakuja shahidi kuja kutoa ushahidi kwamba nyinyi katika zama zenu kulikuwa kuna jambo linatokea, hamkutafakari kulijua jambo hilo. Hakutokuwa na udhuru yaumul qiyama. Allah amekuruhusu utafakari, utumie akili yako ili siku ya kiyama usiwe na cha kujitetea kwamba ya Rabbi, mimi niliambiwa nisitafakari, nisitumie. Amekuruhusu utafakari hii Qur'ani. Tafakari. Hata katika sura Sad aya nambari ngapi? Nambari 30, kitu kama 32, 31. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Tumekuteremshia we mtume hichi kitabu ambacho ndani yake kimebarikiwa ili wazizingatie aya zake wenye akili, wenye kutafakari, wazitafakari aya zake wenye akili. Sasa wao hawa masalafi wanakuambia huruhusiwi kutadabbur Qur'ani wala kuitafakari, bali wanaopaswa kufanya hayo ni maswahaba au maulama wao. Napinga fahamu hii kwa sababu si sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema itaqu firasatal mu'min, ogopeni mtazamo wa mu'min, alisema mu'min. Mu'mini Qur'ani inamtambua ni mwenye imani. Qur'ani inasema mu'mini ni nani? Waumini wa kweli ni wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, wanamwamini mtume wake na wanatenda matendo mema, wanapiga swala, wanatoa zaka, wanafunga. Hawa ndio waumini. Kutokea kwa muumini huyu anaweza kukupa wewe mtazamo, akatafakari, akakupa mtazamo. Sasa wanaposema muende kwa mashehe zenu, mashehe zao ni kama vile kuwaabudu, na ninasema kabisa kwamba wanawaabudu mashehe zao. Hata kuna hutuba nimeisikia hivi karibuni kwenye msikiti mmoja wa Kisalafi nilienda. Hutuba inaelekeza kuwa ni sio tu kuwaheshimu mashehe bali ni kuwaabudu. Maana eti khatibu anasema ukimwona shehe wako yupo kule usimuite kabisa ya shehe, usimuite. Muende mpaka pale pale, mwambie shehe wangu. Shehe wako akifika msikitini usimhoji vibaya, usimhoji hivi. Yaani uwe unakuja kidogo hivi. Yaani kama unamwabudu. Mtazamo wa kuabudu maulamaa na mashehe ulikuwepo kwa Bani Israel ambao walikuwa wamevunja, wamefunga uwezo wao kutafakari, wakawa wanasikiliza mashehe zao wanawaambia nini. Ndio Qur'ani ikaja ikasema msiwe kama wale waliokuwa wakiwaabudu wanawazuoni wao. Walikuwa wanaabudu vipi? Mtume, sahaba mmoja akaenda kwa Mtume wakati baada ya kusilimu, yeye alikuwa ni ahlu kitabi huyu. Baada ya kusilimu akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Nimeona aya hapa kwamba tulikuwa tukiwaabudu wanawazuoni wetu. Tulikuwa tunawaabudu vipi Mtume? Tuambie ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwani hao wanawazuoni wenu walikuwa hawahalalishieni ambao Allah amewaharamishia? Wakasema ndio, walikuwa wanatuhalalishia. Basi huko ndo kuwaabudu kwenu. Sasa kama Allah amehalalisha kutafakari, wanawazuoni wenu wanakuja wanasema haifai kutafakari, hawajaharamisha, hamjawaabudu kwa kuwafuata. Sasa tatizo chimbuko la hii hali ya kuto kutafakari, maulama wao wamelitoa wapi? Kwa sababu hawajalitoa kwenye Qur'ani, hawajalitoa kwenye hadithi. Wamelitoa wapi katazo hili? Huenda ukawa wewe ni salafi, kijana wa salafi, unasoma kwenye shule ya usalafi na haujui kwa nini umezuiwa usitafakari, haujui. Sasa acha nikupe kitu. Walioleta hii hali ya kuto kutadabbur, kutafakari Qur'ani, kutafakari dini, sio mtume, sio Allah, bali ni mataifa ya kimagharibi ambao sisi tunawajua kuwa ni Yajuja wa Majuj. Huenda mliposikia habari za Yajuja wa Majuj kuwa watakuwa ni hatari, watashambulia dunia, wataeneza fitna duniani, mkafikiri labda watakuja huko baadaye wataletaga. Basi moja kati ya fitna zao ni hii hapa. Uingereza, ambako ndiko makao makuu ya Yajuja wa Majuj alipokuwa awali, kwa kushirikiana na Marekani ndio wamefanikisha jambo hili. Uingereza ndio iliyokuwa inanyemelea pale Maka tangu mwaka 1900, inanyemelea pale. Ilituma majasusi pale. Majasusi hao walikwenda kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe pale Maka kwa lengo la kuanzisha kuleta mapigano makubwa ili Uingereza, maana Uingereza ilikuwa inainyemelea Baitul Maqdis, Jerusalem, ili iichukue. Kwa sababu moja ya mission ya Ajuja wa Majuj ni kuwarudisha Wayahudi Jerusalem, kama Qur'ani inavyosema katika Suratul Anbiya aya nambari 95 na 96. Sasa Uingereza ilikuwa na mission ya kufanya kuichukua Baitul Maqdis. Itafanyaje? Na wakati huo iko chini ya Ottoman, dola ya Kiislamu. Ikaanza kuwanyemelea Saudia ili kuitenganisha Saudia na Ottoman, jambo ambalo lilifanikiwa. Na vita vya kwanza vya dunia, mimi nasema kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna, ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kuiteka Jerusalem. Ilifanikiwa. Sasa Uingereza ilikuwa imeanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka mingi kwa sababu ya kuipata Jerusalem. Sasa miaka ilienda, mwaka 1960 mpaka mwaka 80, Uingereza kushirikiana na Marekani kupitia kitengo cha CIA waliunda tume maalum ya majasusi walioingia pale Mashariki ya Kati yote, Misri kule, Saudia, kote kule, Jordani, kwenda kutafiti ni Waislamu gani wana athari kubwa dhidi ya mifumo yao ya kiuchumi na kiutawala ya kijeshi. Wakafahamu kwamba Waislamu wanaotadabbur, wanaotafakari na kuhoji, hawa ndio kirusi kwetu wao Magharibi na Marekani. Na wakafahamu ya kwamba Waislamu ambao wao hawatafakari isipokuwa tu wana ile dini ya kinje nje, hao sio shida kwao. Kwa Marekani na Uingereza ilifadhili mabilions ya dola, mabilions ya fedha kuwapa Saudi Arabia na kwenda kwenye ili kwenda kufubaza ile elimu ya kutadabbur Qur'ani na kuhoji katika vyuo vya kitamaduni vikubwa vya wakati huo kama Azhar na vinginevyo. Walifadhili mabilions ya dola, billions ya dola. Tangu mwaka 60 mpaka 80 hii hali ilikuwa inaendelea. Mwaka 1990 matunda ya uwekezaji wa Marekani na Uingereza yakaanza kuonekana, yakaasisiwa rasmi, na ndo mpaka leo tuna athari ya matunda haya. Mwaka 1990 mpaka 91 kulikuwa na vita vya Waarabu wenyewe kwa wenyewe, vita vya Ghuba pale, ambapo Marekani na Uingereza vilifanikiwa kuwagombanisha Waarabu kwa kuaminisha kwamba Saddam Hussein ni adui yao, Iraki ni adui wa Saudia, wakawa wanagombana gombana. Marekani Ikataka kuja kuleta kambi za kijeshi Saudia kwa kisingizio ili tuwalinde, ili tuwape ulinzi. Hasa wakati wanakuja pale, palikuwa pana vuguvugu kubwa la Waislamu wale, kwa sababu ile hali ya kutadabburi ilikuwa bado kuna watu wanayo. Kwa palikuwa pana vuguvugu, hawa hawataki waje hapa, hakuna hiyo. Qur'an imekataza kushirikiana na makafiri, na ni kweli Qur'an imeonya msishirikiane na makafiri. Qur'an imeonya kushirikiana na makafiri, hatuwataki nchini kwetu, hatuwataki. King Fahadi ambaye alikuwa ni mfalme wa Saudia wakati huo alitaka apate fatwa ya mwanawazuoni wa dini ili kuhalalisha Marekani kuja ndani ya Saudia. Akamtumia mufti wa wakati huo wa Saudia, Sheikh Ibn Baz. Wakati huo palikuwa pana Sheikh Ibn Baz, mamufti, wanawazuoni wakubwa kina Ibn Uthaymin walikuwepo wakati huo. Akamtumia mufti Ibn Baz kutoa fatwa, na Ibn Baz akatoa fatwa kwamba ni dharura kukubali kuwaleta makafiri waje hapa watulinde, ni dharura. Kwa tumeruhusu hilo. Baada ya kutoa fatwa hii aliungwa mkono na ulama Ibn Uthaymin akaunga mkono hii fatwa Ibn Baz. Pakatokea makundi matatu. Kundi la kwanza ndo hili la Ibn Baz na Uthaymin na watu wake. Kundi la pili paliibuka vijana, wanawazuoni vijana ambao walikuwa na msimamo mkali na elimu kubwa kuhusiana na siasa za kimataifa, uchumi wa dunia. Wana elimu ya dunia yao, wana tadabbur Qur'an. Walikuwa ni mmoja wapo alikuwa ni Safar, wa pili alikuwa ni Salman. Waliibuka wa vijana na kuonya na kupinga fatwa ya Ibn Baz na wazee kama vile Ibn Uthaymin, kwa kuambia nyinyi wazee hamjui kuhusiana na uchumi wa dunia, hamjui kuhusiana na geopolitics, hamna hiyo elimu nyinyi wazee, hamwezi kuruhusu Marekani aje hapa, huyo haji kuwasaidia. Haji kuwasaidia, anakuja kwa ajili ya kutaka kucontrol mafuta yenu na kuilinda Israeli, sio kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Hamwezi kuwaleta hao watu hapa, haiwezekani. Vijana hao walichukuliwa wakatiwa jela. Akaibuka mwanawazuoni mwingine ambaye alikuwa anakubalika sana, Madkhali, Sheikh Rabi Madkhali akaibuka, na ndiko palipozaliwa sasa Madkhalism Salafia ya leo mpaka leo tunayo. Serikali ikamtumia mwanawazuoni huyu kwa sababu alikuwa anakubalika pia na watu, akapiga fatwa, kuanzia leo Muislamu yoyote atakayehoji mambo ya siasa za kimataifa, mikataba ya nchi na jeshi la Kimarekani na magharibi na mambo yote, mtu huyu atakuwa ni khawarij, muasi. Katabia aka wanako wale school boys wa Salafi, wakiona wanahoji mambo ya dini, kwenye kuhoji ukweli wanasema huyu khawariji, khawariji, kwa sababu wanahoji ukweli. Tabia hii wanayo. Hii fatwa ikapigwa, hakuna mtu kuhoji maswala ya kijeshi, maswala ya nchi, bali kazi ya Muislamu ni kufunga, kuswali na kuvaa kanzu fupi na kufuga ndevu na kupiga maulidi bida. Hiyo ndo kazi ya Muislamu. Ikapigwa hii fatwa na huyu Sheikh Rabi Madkhali akapiga hii fatwa. Matunda ya fatwa hii ndio yanauathiri umma mpaka hivi leo. Ilipigwa marufuku hata ta'wil. Ta'wil ni njia ya kuichambua Qur'ani kwa undani wake. Njia hii wanapewa waumini wote. Pindi unaposoma Qur'ani unatafakari kwa kina kwa undani wake, hii inaitwa ta'wil. Na Allah ameahidi kwamba kila muumini mwenye imani ya kweli atamjalia furukani. Furukani ni kipambanuzi cha kukuonyesha hii ni kadha, hii ni kadha. Hiyo ndo furukani, ndio aliyopewa hata Khidri alayhi salam alipokutana na Nabii Musa akamwambia, ya Musa, utawezaje wewe kuhimili mambo ambayo huyajui undani wake? Huna ta'wil nayo. Ta'wil anapewa muumini. Ilipigwa marufuku. Matokeo yake ni nini? Waislamu wakawa wanajaa misikitini, wanafurika misikitini, lakini hawajui kama mambo ya uchumi wa dunia, geopolitics, hawajui.
Hawana muda nayo mambo ya dunia. Na kati ya hayo mambo Qur'ani imesema lazima myajue, kwa sababu zama za mwisho kuzungumza habari kama kuja kwa Dajjali, kuja kwa Yajuj wa Majuj, kunahitaji uweze kujua dunia yako inaendelea vipi. Hauwezi kuzungumza riba kwenye zama za mwisho bila kujua uchumi wa dunia uko vipi. Hauwezi. Ndiyo maana hata ukisikia visa vyao kuelezea kuhusu Yajuj wa Majuj utacheka. Utacheka kwa huzuni. Kuna kucheka kwa furaha, afu kuna kucheka kwa huzuni. Mimi nitacheka kwa huzuni. Cheka kwa huzuni kabisa. Watakwambia wanakuja wana masikio marefu, wana masikio marefu, watakunywa maji ya pale baharini, yataisha yote. Yaani wanakuletea kitu kama kilivyo. Hawatadabbur, hawafikiri. Hayo ndo madhara ya kuzuia tadabbur ya Qur'an. Kwa hivyo walioleta fikra ya kupiga marufuku watu kutafakari walitumia tu dini kama kamgongo ama kamwamvuli, kama mwamvuli, lakini walihalalisha kuto kutafakari kwa ajili ya maslahi ya Magharibi na Marekani. Watu wasihoji, watu wasitafakari. Uwe na Waislamu vilaza, uwe na Waislamu bubu. Hayo ndio yaliyokuwa, ndugu zangu. Hao ndio maulama ambao tunaambiwa turudi kwao. Madhara ya kurudi kwa maulama waliopita ni kwamba maulama hao hawaoni yanayotokea leo. Kwa hiyo huwezi kupata real time update kwa sababu ulama hao hawapo. Maulama hao walikuwa sahihi kwa sababu katika zama zao. Tuache, ndio maana nasema kitu kimoja, tuache kuwazingizia maulama. Salafi wa zama hizi hawafati salafi waliotangulia, wale wema hawafati salafi hao. Hao salafi waliotangulia kama kina Imam Shafi, kina Imam Maliki, hawa walikuwa watu active kwenye kutadabbur Qur'an. Kwa zama zao walikuwa ni active. Ndio maana tunaona jitihada zao walizozifanya kwenye kuelezea Qur'ani, kuelezea hadithi, rai zao. Tunaona jitihada. Lau kama wangekuwa kama salafi wa leo, hawa wa leo, hawa Waislamu wa leo, tusingeona hata rai wala jitihada yoyote. Tungepata tafsiri ya lugha kwenda lugha basi, sio jitihada. Hasa athari za mfumo huu uliotokea Maka haujawakumba watu wa dhehebu la Salafi peke yake, umeenda kwa Waislamu wote. Sio Shia, sio Ahlus Sunna, sijui sio Ibadhi, sio wote, wa makundi yote, athari hii imewakumba. Leo Waislamu sio watu wa kutadabburi Qur'ani, sio watu wa kuhoji, sio watu wa kutafiti dunia yetu hii inaenda wapi, imetoka wapi, inafika wapi. Sio watu wa kuhoji. Athari hii imewakumba Waislamu wote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msipoamka leo, mtaamka mkiwa makaburini. Wallahi nakwambieni. Wallahi nakwambieni. Msipoamka leo kifikra, mkaamka mkataka kusoma Qur'an kwa kutadabbur, mtaamka mkiwa makaburini. Na siku ya kiyama hamtokuwa na hoja mbele ya Allah. Allah ameeleza kwenye hii Qur'ani. Allah anasema tumeeleza katika kila namna ndani ya hii Qur'ani. Qur'ani hii tumekuteremshieni ina majibu ya kila kitu. Inakupeni mwongozo. Ina majibu ya kila kitu ambacho kinatokea leo duniani. Ili siku ya kiyama msio mna hoja nyinyi watu, msio mna hoja kutuambia hatukuelewa hivi ya Rabbi, hatukuelewa. Msio mna hoja kwamba mligeuzwa na nini nyinyi. Leo maskini unazuiwa kutumia fikra, unazuiwa kutumia akili katika dini. Yaani akili yako unatakiwa utumie kwenye masuala ya kidunia, burudani, Simba na Yanga, na kutafiti mambo ya ufate kauli za kina Ibn Baz. Ibn Baz ni mwanadamu, haina maana katika dawa yake yote ni haifai kuisikiliza, hapana. Hata mimi kuna rai nazichukua kwake, nazichukua rai zake. Yeye ni mwanadamu, alikosea hapa, kutoa fatwa hii alikosea. Na huyu bwana Madekhali na yeye pia alikosea sana kutoa fatwa hii ya kuzuia watu kuhoji. Ana ya kwake mazuri na ana ya kwake mabaya, ila kwa hii alikosea. Nini ambacho tunapaswa kufanya Waislamu?
Ili tuweze kutoka kwenye hii hali ya hawa kina Madekhali na hizi fatwa za kina Ibn Baz na hii kufuru ya kuikufuru Qur'ani, kuipinga Qur'ani, kubadilisha Qur'ani na kuacha kutafakari na kutumia akili yako kuielewa Qur'ani. Nini ambacho tunapaswa kufanya? Tunapaswa kurejea kwenye msingi wa Qur'an, manhaji sahihi ya Qur'an. Manhaji sahihi ya Qur'ani iko vipi? Kwa mtazamo wangu na maoni yangu, manhaji sahihi ya Qur'ani iko hivi: ni kuisoma Qur'ani, kusoma Qur'ani, kusoma hadithi, kumfuata Mtume. Tatu, inapaswa kukaa akili yako. Namba tatu, inapaswa kukaa akili yako kuitadabbur Qur'ani, kutadabbur hadithi. Kutadabbur Qur'ani, kutadabbur hadithi. Nambari 4 ndo ikae hoja ya wanawazuoni. Uende kutafiti. Yaani wanawazuoni watumie kama ni sosi ya wewe kutafiti. Ni kama vile sehemu ya wewe kusoma, kutafiti vitu. Tafiti kwa wanawazuoni, hapa walifanya vipi? Chukua hichi na usiridhike na kile kama eti walifanya hivi, kwa sababu yeye alikifanya vile kwa sababu ya muda wake na wakati wake, na wewe una zama zako, wewe una wakati wako. Kwa lazima uwatumie kama sehemu ya kutafiti, uweze kujua hapa walifanya hivi. Okay, na mimi nina tukio kama hili linalofanana na hili, hebu nifanye hivi. Manhaji sahihi ya Qur'ani ni nini? Aya moja haitoshelezi kuelezea jambo kamili. Manhaji ya Salafi ni kwamba kila aya inatafsiriwa kwa aya, kwa neno kwa neno. Sasa kwenye kuelewa matukio kama Dajjali, huwezi kutumia aya moja kumuelezea Dajjali ukamuelewa. Huwezi. Lazima uchukue aya zote za Dajjali, uchukue aya zote za hadithi zote za Dajjali pia uziunganishe, ndo upate maana ya pamoja. Hiyo ndo manhaji yetu sisi. Lazima utumie njia hii. Ninachokuelezeni hapa ni kile ambacho mimi ninakifanya. Kwa hiyo sizungumzi ambacho sikifanyi. Tuwe ni watu wa kutadabbur, tuwe ni watu wa kutafakari. Bila kutafakari huwezi kupata ufahamu mpya, huwezi kupata ufahamu mpya. Hauwezi kuwa active kifikra, huwezi. Matokeo yake ndo hadithi ikija unaieleza kama ilivyo, kwa sababu wewe unapita neno kwa neno, hautafiti ishara. Unarejea kule kwa kina Madekhali na Ibn Baz kuhalalisha mtu asiwe na fikra active kwenye dini na katika ulimwengu alionao, awe ni zoba zoba, awe ni bogus. Kwa nini kifanyike? Ni kurejea kwenye Qur'ani. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, tumekijalia hii, tumejalia hii Qur'ani kuwa ni kitabu chenye kutoa majibu ya kila kitu. Kwa hiyo tukio lolote ambalo unaliona leo duniani, rejea kwenye Qur'ani na Sunna. Tukio hili limezungumzwa vipi? Tukio hili lina maana gani? Rejea kwenye Qur'ani. Qur'ani ina majibu. Qur'ani ina majibu. Rejea kwenye Qur'an. Qur'ani inakuamrisha utafakari. Ndio maana inasema katika Sura As-Sad aya nambari 28, bila shaka kama nakumbuka vyema kabisa, ya kwamba ameibariki hii Qur'ani iwe ni yani wale wenye kuzingatia, wenye kutafakari na wenye akili wazizingatie aya zake, wazielewe aya zake. Tumeona eh? Wazielewe aya zake. Lakini usipokuwa unaitadabbur Qur'ani, Qur'ani inashindwa kuwa huda, mwongozo kwako, bali kinakuwa ni kitabu tu cha dua na maombi na kusoma upate thawabu, basi ukalale. Basi kufanya hivyo unakuwa umekufuru. Vijana hao wale school boys wa kisalafi utasikia wewe una elimu, una elimu. Mimi nina elimu, mimi ni alim. Mimi ni alim. Alhamdulillah, mimi ni alim. Lakini katika fani gani? Maana elimu imegawanyika katika fani mbalimbali.
Kuna watu wamebobea katika fiqhi ya swala, kuna watu wamebobea katika fiqhi ya halali na haramu, kuna watu wamebobea katika fiqhi ya masuala ya mirathi, kuna watu wamebobea katika fiqhi ya jihadi, qital, vita. Elimu ina matawi na kila tawi lina mbobezi. Ndio maana Allah anasema kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi yake. Hauwezi kuwa unajua vyote wewe. Mimi ni alim katika ilmu akhiru zaman, mimi ni alim katika nyanja hizi, katika tawi hili. Wakati wa Mtume palikuwa pana maswahaba, mfano Muawiya, I mean Muawiya si Muadhi, alikuwa ni mtaalamu mwanawazuoni mwenye elimu ya mambo ya haramu na halali. Ibn Abbas alikuwa ni mwanawazuoni mkubwa wa kutadabbur, ta'wil na ufafanuzi. Alikuwa kijana mdogo sana, miaka 20 tu, lakini alikuwa mwanawazuoni mkubwa. Khalid bin Walid alikuwa ni defense minister, mwanawazuoni mkubwa wa kivita, anajua mambo ya kivita, silaha, nini, mbinu, bonge la mwanawazuoni. Kwa mimi ni alim ila katika nyanja ya ilmu akhiru zaman. Hili jina ni geni kwenye masikio yenu, lakini elimu yake sio ngeni. Mtume kaielezea sana. Kwa mtu ambaye anazungumza masuala hayo, anazungumzia ilmu akhiru zaman, elimu ya zama za mwisho. Kwa hivyo mimi ni alim katika nyanja yangu, alhamdulillah. Niko mwalimu wangu ni Sheikh Imrani Nazar Hussein, alhamdulillah, Allah muhifadhi na aendelee kumjalia taawil zaidi na basira, na amjalie zaidi ujuzi tuweze kuendelea kupata faida kutoka kwake. Kwa hiyo haya ndio ambayo mimi nashauri na nimeelezea kuanzia tatizo ambalo linasababishwa na salafi wa leo na Waislamu wa leo, lakini nikaelezea sababu ya kilichopelekea tatizo hilo na nikaelezea solution kwamba turudi kwenye Qur'ani, uwe mtu wa kutafakari, uwe mtu wa kufikiri. Na hiyo ndio manhaji yetu sisi na manhaji yangu mimi. Ama ikionekana kwamba maoni yangu niliyoyatoa si sahihi, mimi ni mwanadamu, pindi ninapotoa maoni yangu na kuonya na kukutahadharisha ya kwamba usiyakubali maoni yangu, ila ikiwa umeyatafakari na yakakuridhisha kwamba ni sahihi na ni ukweli. Pindi ninapotoa maoni yangu naweza nikakosea na pia nikapatia. Pindi ninapopatia napata thawabu, na pindi ninapokosea napata pia thawabu kutokana na jitihada niliyoitumia kutafakari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pindi msomi anapotafuta kutoa ufafanuzi wa jambo, jambo lile atakalotolea ufafanuzi likiwa ni kweli atapata malipo mara mbili, lakini likiwa ni sio kweli atapewa thawabu moja kwa jitihada aliyoifanya kutafiti kule, anapewa thawabu moja. Kwa hiyo mimi binafsi sina la ziada kwa leo. Naamini kwa wale ambao wenye akili na kutafakari, hii itakuwa ni faida kubwa sana kwao. Elimu kama hii huwezi kuipata madrasa popote pale. Mambo ya usalafi utafundishwa kwenye kila chuo, lakini hauwezi kuambiwa tukio la katikati hapa la Magharibi na Marekani kuvamia dini ya Kiislamu, huwezi kuambiwa katika chuo chochote kile, na kudestroy uwezo wa kiufahamu, huwezi kuambiwa popote pale. Namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie hidaya yake, mwongozo, aweze kutuongoza kuweza kurejea kwenye Qur'ani na kurejea katika usahihi wa manhaj ili tuweze kupata kufanikiwa katika zama hizi. Amin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.